Baba yetu Yesu Kristo apewe sifa, apewe sifa tena. Kwa majina naitwa Consolata Francis, nimeokoka na Baba yetu Yesu Kristo amekuwa mwokozi wa maisha yangu. So nilikuwa nawatolea testimony yangu vile Baba yetu Yesu Kristo amekuwa akinipigania vita nyingi ambazo shetani alitaka kuniangamiza, kwa maana shetani ameanza kunifight ama kunipiga vita tangu nikuwa mtoto mdogo. Ndio maana nikawatolea ushuhuda wangu wakati nilipokuwa mtoto mdogo mpaka wakati pia nazidi kujaribiwa. So hii ni my testimony part 2. So yule ambaye hakuwatch part 1, naomba uende usearch na utaweza kuona, na pia ukapate kushare na hii video ikapate kufikia watu wengi. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana aliweza kuniponya kansa. Nilikuwa na throat cancer, na namshukuru Baba yetu Yesu Kristo sana sana kwa maana aliweza kuniponya kansa. So hii ni ushuhuda ambao unaendelea, na pia kuna ugonjwa mwingine. Wakati huo baba yetu akiniponya kansa, nakumbuka nilikuwa nimeanza kuishi maisha matakatifu ama maisha ya kumpendeza Baba yetu wa mbinguni. So wakati huo baba yetu aliniponya kwa haraka, kwa maana haikufika stages, haikunikula sana. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana aliweza kunitetea na kuweza kunipigania. So utakapoishi maisha matakatifu ya kuogopa dhambi na kuacha dhambi, hakuna ugonjwa ambao Baba yetu Yesu Kristo atashindwa kukuponya. Dhambi zetu huwa zinatufanya tukiwa wenye dhambi ndio inatutenganisha na Baba yetu wa mbinguni, ama kukosa kusikia maombi yetu. Dhambi zetu ndio zinatutenganisha na Baba yetu wa mbinguni. So ukiishi maisha matakatifu, utakatifu, shetani anaogopa mpaka kuzimu. So utakuwa hata kama uko na ugonjwa gani, hata kama uko na high blood pressure, hata kama uko na cancer, hata kama uko na HIV and AIDS, utakuwa ukiomba na Baba yetu Yesu Kristo anakusaidia. Unaenda unapimwa, unapatikana hauna ugonjwa tena, na utapata ushuhuda kama vile mimi nimeweza kuwa na ushuhuda. Pia kuna ugonjwa mwingine ambao uliweza kunishika, ugonjwa wa fistula. Ugonjwa huu ni ugonjwa wa aibu, lakini nataka niaibishe shetani. Vile shetani alitaka niwe, sio vile Baba yetu Yesu Kristo alitaka niwe, na Baba yetu aliweza kunitetea na akaweza kunisaidia nikapona. Hakuna kitu mbaya kama mtu mkubwa anajiendea haja kubwa. So hata kama uko na ugonjwa, endelea kuomba na Baba yetu Yesu Kristo ataweza kukusaidia na uishi maisha matakatifu na utaweza kupona. Utakatifu ndio utaweza kutushindania vita zetu za dunia. So kuna accidents mingi ambayo Baba yetu aliweza kunitenganisha nazo. Kuna wakati nilikuwa napita, na kuna hii chuma kubwa ya kufungulia magari, hii pedestrian wanatembea, na so shetani akani confuse, nikapita kwa njia ambayo ni ya magari, na nakumbuka askari waliachilia ile chuma kubwa ile chuma ya kufungulia magari na ikanigonga sana kwa utosi. Kuangalia nyuma sikuona hata askari akisema pole. So sijui kama alifanya makusudi ama ilikuwa ni nini. Na namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana aliweza kunisaidia na sikuweza kuanguka wala sikuweza kuumia. Ilinipiga kwa utosi, though ilinipiga sana. Namshukuru Baba yetu Yesu Kristo sikuweza kufa. So kuna accident ambayo Baba yetu Yesu Kristo pia aliweza kutusaidia kama familia. Kuna wakati tulikuwa tunatoka mazishini. I think ilikuwa ni mazishi ya, kama sio ya babangu ni ya sistangu, kwa maana pia mazishi yalikuwa yameanza kuingia kwetu. Sikumbuki vizuri, lakini kulikuwa na familia ndani na gari letu likaenda likaegemea ukuta fulani. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana sasa tungekuwa labda tumekufa pamoja na familia yangu. Namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana aliweza kututetea na hiyo ajali mbaya ya barabarani. So pia kuna wakati pia nilikuwa natoka shuleni na tulikuwa tumepanda kwa gari. So shetani alianza tu kunifight kitambo, mimi nikaruka kwenye gari na namshukuru, gari lilikuwa linaenda na nikaruka kwa gari. Namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana aliweza kunitetea sikufa. Though hata kama nilipata some injuries sikuweza kuumia sana. So hizo ni accidents ambazo Baba yetu amekuwa akinipigania. So nikiwapatia huu ushuhuda ambao uliweza kuni, huu ushuhuda ambao ni wa last Last year 2024 mwezi wa 3, kama ni kukata tamaa hapa ningeweza kukata tamaa, kwa maana tulikuja tukafungiwa nyumba, na after kufungiwa nyumba, mimi ni mama watoto watano kwa sasa na wote wa baba mmoja. After kufungiwa nyumba tukarushiwa vitu vyetu nje na agent, na after hapo mume wangu ambaye tulikuwa tumekaa naye karibu miaka 10 na kitu akauza kila kitu, akauza almost everything, kwa maana niliweza kuokoa nguo zetu na tuvyombo kidogo tu. So na after hapo tukaenda akachukua BNB, ambayo hiyo BNB tena ilikuwa inalipa 2500 per night. Tukakaa pale tena maisha ikaweza kumshinda. Nakumbuka nikimuuliza si tuchukue hata kama ni nyumba, kama sijasahau nilimwambia tuchukue hata kama ni nyumba ya 1000 tuanze maisha. Lakini yeye akasema watoto wake hawawezi kuishi nyumba ya 1000. So after kuuza hizo vitu, after kushindwa kulipa pale tena akaanza kuniuliza sasa tutafanya nini. After hapo mi nikamwambia kuna cousin zangu wanaishi, mi nakaa Mombasa na kuna cousin zangu wanaishi Jomvu huku mahali ambapo naishi. So mimi ni tukaseparate, though ndoa yangu ilikuwa na shida due to unfaithfulness. Hiyo ndoa nilikuwa nalia sana na alikuwa ananipitisha mateso mengi sana. So mostly nilikuwa nalia sana, na tukakuja tukaseparate hiyo wakati. Hiyo after kuuza vitu mimi nikabaki na watoto, na wakati huo nilikuwa na ujauzito wa my last born. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana aliweza kunivusha hapo, kwa maana life ama maisha ilikuwa ni ngumu sana. Niko na ujauzito, niko karibia kujifungua mwezi wa 7 hapo tuko kama almost uko karibu, huwezi kuajiriwa na mtu yoyote wala huwezi kutafuta kazi. So ilikuwa maisha ni ngumu sana, kwa maana yeye after kuseparate aliweza kuenda na akaanza maisha yake. Na pia akaweza kuoa vile huwa aliweza kuniambia, nikimpigia simu mostly ananiambia nisimsumbue, ameoa. So nikakuwa mimi ni mimi na baba yetu wa mbinguni na watoto wangu. So hapo maisha ikakuwa ni ngumu sana. Kwa maana nilianza tena square one, sikuwa na hata, yani maisha ilikuwa ni ngumu sana. Nilikuwa naweza omba mtu kama pesa ya breakfast akanitumanishia kama saa 10 ama jioni, let's say saa 10 hivi kama sijasahau. So hapo maisha ilikuwa ni ngumu. Hakuna kitu mbaya wewe mzazi kama unakuja kuulizwa mama, mtoto anakuuliza mama nahisi njaa na huna pesa na hujui utatoa wapi pesa na hauna kitu chenye unaweza mpatia. So maisha hapo ilikuwa ni ngumu ngumu sana. Namshukuru Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunisaidia. Na mimi sijui nilivukavukaje mpaka sijui kweli nilivukavukaje. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristo na nakumbuka wakati nilipoanza kuumwa, huku nilikuwa mgeni, na wakati nilipokuwa mgeni so singeweza kuanza kusumbua watu. So nilianza kuumwa na nikasikia kabisa huu ni uchungu wa kujifungua. Na mtoto wangu, msichana wangu ule first born, nikamwona amekuja na uzi, nikauchukua. After kuchukua, mi nikaweka tu vizuri, na nilikuwa pia na kijembe changu. Kwa maana hata hiyo siku, hiyo usiku niliweza kuomba tu only 100 bob, mtoto wangu achemshe mchele wa kule, kwa maana hata wakati hakuwa anajua kupika ugali. So niliweza tu kuomba 100 wakapika mchele wa kule. So nikakaa nikingojea mtoto akuje. Though mi wakati mwingi huwa niko kwenye maombi na imani yangu na utakatifu pia uliweza kunitetea sana wakati huo. Namshukuru Baba yetu Yesu Kristo, uchungu ulipozidi mi nilimwambia mtoto wangu aende nje na watoto, na nikatandika vitu zangu chini na nikangojea mtoto. Namshukuru Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunisaidia, nikaweza kupush mtoto wangu vizuri na akatoka salama. Though niliweza kujifungua huyo mtoto nikiomba sana, nilikuwa kwenye maombi sana. Hakuna wakati nimejifungua mtoto nilikuwa na nguvu nyingi kama wakati nikimzaa huyu mtoto wangu wa mwisho. Nilikuwa peke yangu kwa nyumba. After mtoto ametoka, Nika try kuvuta ile umbilical cord, nikaona kama iko karibu, inataka kukatikia ndani ya tumbo. So nashukuru Baba yetu Yesu Kristo akanipatia nguvu tena, nikapush ile umbilical cord ikatoka. Hiyo ikishatoka najuaga basi kila kitu iko sawa, though, kila kitu iko sawa. Mtoto wangu wakirudi tena walipata nimeshajifungua salama na mtoto ako sawa na kila kitu iko sawa. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristo, mimi nilipata nguvu, nikaosha nyumba yangu. After nilikuwa na Jik, nilikuwa na Downy, nikaosha nyumba. Asubuhi ungekuja au ungeweza au ungejua kama kuna mwanamke amezalia mahali pale. So watoto wangu wakalala na nika time hapa ikiwa karibu kukua asubuhi, nikamwamsha msichana wangu anipeleke tukatupe vitu kwa dumping site mahali vitu huwa zinatupa. Nikafunga vizuri, nikazipack vizuri kwa, I think nilikuwa niko na kigunia, nikapack, nikaweka kwa ndoo na tukaenda tukatupa huko mbali. Ulikuwa ni mbali kidogo kwa maana ilikuwa ni distance kidogo. Tukaenda tukatupa. Nakumbuka hiyo wakati hata tulibwekewa na mbwa. Karibu tena nikimbie kama nimejifungua. Namshukuru Baba yetu Yesu Kristo, mtoto akakua salama. Sasa ni katoto kanajua kutembea na Baba yetu anazidi kukapigania na vita zote ambazo tunapitia. Bado napitia challenges, lakini challenges zinanifundisha kukua karibu na Baba yetu wa mbinguni. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa maana niliweza kujifungua salama. Sikuwataka kupigia watu kwa maana nakumbuka let's say sikutaka kupigia relative wakati nilianza kuumwa, kwa maana nakumbuka mtoto wangu alikuja akapasuka kichwa. Mtoto wangu third born alikuja akapasuka kichwa. After kupasuka kichwa, wakati huo niko kwa nyumba, sina pesa ya hata kumpeleka hospital, sina hata pesa. So mi nikaona acha niambie some relatives nione vile wataweza kunisaidia. Naweza sema ya kwamba daktari damu ilikuwa imetoka sana na alikuwa amepasuka sana mpaka kulikuwa wazi sana kwa hapa kwa kisogo. Alikuwa amepasukia hapa. Alikuwa anacheza tu na mwenzake na akaweza kuanguka na akapasuka. Nakumbuka damu ilikuwa inatoka nyingi sana. Lakini after kumwombea ile damu ikaweza kustop na nikasema acha niambie ma relatives wangu vile watanisaidia. After kwenda hospitalini nikakaa na mtoto pale, nilikuwa na ujauzito wangu. Daktari akasema hawezi shika mtoto, wala hawezi shika mtoto bila pesa. Nilikuwa nimeitishwa, nilienda hospitali ya kwanza, nikaitishwa 2000, nikaona acha nitafute mahali pengine, nikaitishwa 1500. Hapo daktari aliweza kusema 1500 I mean, daktari akasema hawezi shika mtoto bila pesa. Mi nikakaa pale nikiitisha mtu pesa, baadaye pesa iliweza kukosekana. Pesa ilikosekana, only 1500 ikakosekana na nikarudi na mtoto wangu nyumbani. Namshukuru Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunipigania kupitia maombi na mtoto wangu akaweza kupona na ile place ikaweza kupona kabisa. So namshukuru Baba yetu sana. Msije mkauliza kwani hukuwa na relative ama hukuwa na majirani, lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunipigania nikaweza kujifungua salama na mtoto wangu ako salama. So ushuhuda wangu mwingine ni wakati huo before mtoto wangu afike hata miezi 2, nikaanza kuzungusha kitunguu, nikaanza kuzungusha tomato huku kwa manyumba. Nazungusha ili nikuje kunyonyesha mtoto, kwa maana wewe ndio house help, wewe ndio kila kitu. Nakumbuka nikiambia msichana, nikiomba mwalimu awe anatoa mtoto wangu mapema, anakuja ananiangalilia watoto wengine ili na mimi niende niuze. Wakati huo after kuacha kuuza kitunguu, nikiingia kwa biashara watermelon, naenda nazungusha huku kwa mtaani ili tupate pesa ya chakula na vitu zingine. So wakati huo hata ilikaa sana watoto wangu bila kwenda shuleni mpaka nikaletewa mzee wa nyumba kumi na landlord akakuja akakuwa ananiambia naweza toka kwa nyumba yake nitafute hata nyumba ya, I think aliniambia ya 500. I think aliniambia ya 500, lakini namshukuru Baba yetu Yesu Kristu amenisaidia na Naishi kwa neema ya Baba yetu wa mbinguni. Sio vizuri kudharau mtu hata kama hana chochote. So mtoto wangu alikuwa anakuja ananikalia na wale wengine, kwa maana hata ukiangalia daycare watoto watatu utalipishwa pesa mingi. So alikuwa